Mimi ninaitwa Penina Macha, ni mwanafunzi kutoka Dar es Salaam Institute of Technology. Niko mwaka wa 4. Nimezindua product inaitwa Mama Track ambayo ni mfumo unaweza kusaidia mama wajawazito wakati wa kujifungua kuanzia kipindi cha leba mpaka delivery, na mfumo huu unasaidia kumwangalia mama kwa undani zaidi kuanzia ile phase ambayo ameanza ya uchungu na kufuatilia zile taarifa za muhimu za mama na za mtoto kipindi cha kujifungua, na kupitia hiyo tunaweza kujua matatizo ambayo yanamkumba mama na kuyatatua kabla hayajatokea au kabla vifo havijatokea kwa mama na mtoto. Msukumo mkubwa wa kupata hii application ni kutokana na kwamba sasa hivi tunatumia makaratasi kujaza hizo taarifa muhimu za mama na za mtoto, ambavyo kwenye karatasi ni ngumu sana kuweza kuona matatizo ambayo yanaweza kumkumba mama. Kwa hiyo tunabidi tutoke tutumie hizo taarifa ambazo zinaweza zikatumika kidigitali na kuzifanya ziweze kutoa au kubashiri matatizo ambayo yanaweza kumkumba mama na mtoto kwa pamoja. Na kupitia hiyo tunaweza tukaachana na mambo ya makaratasi tukaingia kwenye mfumo na tukatumia taarifa ambazo zinaingizwa kuweza kubashiri yale ambayo yatatokea. Wito mkubwa ni kwamba, changamoto kubwa ni kwamba kutengeneza mfumo inahitaji data nyingi, lakini data za kiafya sio rahisi kuzipata kwa sababu ziko very confidential. Kwa hiyo tunahitaji serikali iweze kutusaidia sisi kama madevelopers tuweze kupata hizo taarifa kwa kina, tuweze kupata ule ruhusa ya kwenda kutumia hizo taarifa na kuweza kutengeneza vitu kama hivi, kwa sababu sasa hivi mifumo mingi iko kwenye makaratasi, kwa hatutakuwa na uwezo wa kuweza kuitumia, na hiyo ambayo iko tayari kwenye mifumo tunaomba ruhusa ya kuweza kuitumia. Mimi kama developer au mvumbuzi wa hili, mimi mwenyewe ni mtoto wa premature. Nilizaliwa premature, mama yangu aliteseka kuanzia miezi 7 kabla mimi nimezaliwa na miezi 7. Kwa hiyo ilinipa msukumo wa mimi mwenyewe kutaka kujua, je, ilikuwa wanafanyaje, kwa nini ikatokea hivyo, na je, walikuwa wanaangaliaje huo maendeleo yake mpaka ikafikia hapa.